Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize pamoja na ABBY CHAMS inaonekana ni chemistry kubwa sana inayoonyesha kabisa kwamba wawili hawa wanashirikiana vizuri na hata chemistry yao ABIKUBANGA anasema kwamba anaona wawili hawa wakifika mbali. Moja ya kauli ambayo kiukweli imenifanya niandae update hii ni kwamba ABIKUBANGA anasema kwamba anawaona wawili hawa wakichukua tuzo ya GRAMMY. Tuzo ya GRAMMY bwana ni tuzo kubwa duniani na ni tuzo ambayo kiukweli naweza kusema ni namba moja kuliko tuzo nyingine kwa sababu kwa wanamuziki unategemea ukipata GRAMMY inakusaidia kuweza kupata pengine connection na vitu kama hivyo, lakini pia inakupa heshima ya hadhi ya juu kabisa. ABIKUBANGA kupitia peji yake Instagram ameweza kuposti jambo fulani hivi siku kadhaa zilizopita na kusema kwamba naona dalili zote za GRAMMY kwa Harmonize na ABBY CHAMS kwa sababu nyimbo ya Me Too imeweza kushika namba moja, lakini pia nyimbo ya Furaha imeweza kushika namba mbili. Yaani nyimbo hizo mbili zimeweza kushika namba moja na namba mbili ndani ya nchi, katika nchi nne, au sio? Yaani hapa East Africa nchi nne hizo nyimbo zimeweza kushika namba moja na namba mbili. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Ni nchi nne ambazo kiukweli inaonekana nyimbo hizo zinafanya vizuri na kuweza kuwateka mashabiki. Sasa naweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa sana kwa sababu Harmonize kuingiza nyimbo mbili na pia kuweza kushika namba moja na namba mbili katika hizo nchi inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba ni msanii kiukweli anafanya vizuri, lakini pia anafuatiliwa vizuri na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimpa support. Kama unakumbuka Harmonize ameweza kumweka karibu mwanadada ABBY CHAMS na kuweza kufanya kazi pamoja, na ngoma hii kiukweli imeweza kufanya makubwa, imeweza kushika namba moja on trending zaidi ya wiki 2 sasa. Unaona ni naweza kusema kwamba ni chemistry au ni ushirikiano wa hali ya juu ambao unawafanya wawili hawa kufanya vizuri, lakini pia kufikia malengo yao. Sasa kauli ya ABIKUBANGA kusema Harmonize atakuja kuchukua GRAMMY pamoja na ABBY CHAMS, hii kauli imepokelewaje na mashabiki? Mmoja akasema mpaka watu lipe zile 600 zetu, akiwaambia Wasafi waje warudishe zile hela milioni 600 walizopewa. Mwesema Konde Gang to the world. Sita mwingine sema kwamba yes we did Konde Boy Jeshi. Mmoja kasema mwambieni huyu GRAMMY sio TMA Awards. We need to work together. We need to work harder than ever. Manake inabidi tufanye kazi sana kuliko tunavyofanya sasa hivi. Yaani kujituma kwa wasanii wetu inahitajika effort ya hali ya juu sana. Mmoja kasema wapumbavu wote asake wote. Mmoja sema nakubali sana, wewe si uliuponda me tu, sasa unaungana na naye. Mmoja akasema kwamba haya bana baadaye. Mmoja akasema kama trending ya Sheshe na mama jamaa. Mmoja akasema ila mwanangu ABIKUBANGA zungumzia hili swala la Konde kuomba kazi kila siku, ujue sisi Konde tunamkubali sana, kwa nini akaze? Yani inabidi Harmonize aache tabia kuweza kumwomba msamaha Diamond. Mmoja akasema kwamba yani ni furaha tu. Mmoja akasema kwamba Konde Boy to the world na wengine wakiweka emoji za fire. Kwa hiyo hii ni ishara kabisa kwamba wamepokelewa vizuri na mashabiki na pia wanapewa support ya hali ya juu katika career yao ya muziki. Ndio kwanza moto unaanza, ndio kwanza ngoma bado mbichi na wenyewe wanajiita GRAMMY Gang, manake wanataka siku moja waweze kushika namba moja katika hizo tuzo za GRAMMY na siku moja kuweza kuletea heshima taifa. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.